Na sababu kuu mbili za kumpongeza Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika mawaziri wakuu ambao wameshapita katika nchi hii, huyu na mwani waziri mkuu wa kipekee, kwa sababu kwanza anazunguka kuifahamu nchi na kuwatumikia Watanzania vizuri zaidi, lakini pili anafuatilia vizuri sana utekelezaji wa miradi ya serikali na shughuli za serikali kwa ujumla. Tunahitaji tumpongeze kwa hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa huyu ndio kiongozi wa shughuli za bunge za serikali hapo bungeni, niunge mkono vivile kwamba hotuba yake hii ya bajeti ya bilioni 148 tumpatie bila hata kupunguza hata shilingi moja, kwa sababu anahitaji hizi fedha ili kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu ya tano imejipambanua kwa mambo mengi sana. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Nasema hii kwa sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ni wapi ambao leo hii katika nchi hii utaona shughuli zinaendelea, iwe za miundombinu, za maji, za elimu, za afya, na kadha wa kadha. Hii imesaidia sasa kuwafungua Watanzania, na ndio maana kuna mheshimiwa mbunge hapa alisema, Profesa Tibaijuka, kwamba unapopanua huduma ndio watu wanahitaji zaidi. Kwa Watanzania sasa tunahitaji zaidi maendeleo, kwa sababu tumeanza kuona maendeleo yanakuja. Awamu zote zilifanya kazi vizuri sana, lakini awamu ya tano, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muda wa miaka huu wa nne huu, nadhani kila mmoja anaona, na kama anaona basi tuna kila sababu ya kupongeza shughuli zinazofanywa serikali yetu ya awamu ya tano. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiangalia katika miradi mingi, kwa mfano ya miundombinu, tumeona barabara nyingi zinajengwa, miradi ya umeme tumeona, mradi ya REA sasa hivi katika nchi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunalalamika kwamba baadhi ya vijiji havijafikiwa, lakini karibu kila kijiji miradi hii imeshaanza kutekelezwa. Hii ni hatua moja muhimu sana, na naomba tupongeze sana kwamba serikali inafanya kazi yake vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika yote haya nilitaka tu niseme kwamba tunahitaji kuifungua nchi vizuri, tuwe na priorities za kimkakati. Ili tuweze kuendelea, tunahitaji kuifungua nchi vizuri zaidi. Maeneo ambayo ni ya kimkakati tuyaendeleze zaidi. Mheshimiwa Rais alikuwa kule Mtwara, amezungumza vizuri sana namna ya kuweza kufungua korido ya kusini. Kuna korido ya Mbeya, uwanja wa ndege wa Songwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana sana sana, hicho ni kitega uchumi cha muhimu sana na cha mkakati katika nchi yetu hii. Kwa lazima ukamilishwe kwa wakati na uweze kutoa huduma. Uwanja wa ndege wa Mwanza ukamilishwe vizuri, uweze kutoa huduma vizuri zaidi, kwa sababu umechukua sehemu kubwa ya mahitaji na watu ambao wanahitaji kuutumia, na kwa kiuchumi iko kimkakati zaidi. Uwanja wa ndege wa Mtwara na viwanja vingine ambavyo vimetajwa ikiwemo na Simiyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii itasaidia sana kuweza kufungua nchi yetu. Lakini tukiangalia, Mheshimiwa Mwenyekiti, awamu ya tano ya serikali hii tumeweza kuangalia uwekezaji wa umma na wa sekta binafsi. Uwekezaji wa umma, Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi sasa hivi serikali imewekeza zaidi ya trilioni 54.8. Trilioni 54.8 katika uwekezaji wa umma. Na mwaka jana kwa mara ya kwanza tumepata gawio la shilingi bilioni 830. Tunapaswa tupongeze sana serikali hii kwa sababu kuna baadhi ya makampuni na mashirika yalikuwa hawezi kutoa gawio kwa serikali, lakini ameweza kutambua umuhimu huu, sasa anachangia kwenye mfuko mkuu wa serikali. Hii ni jitihada muhimu sana kwa serikali yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto ambazo zipo na ningependa sana tuweze, waheshimiwa bunge nadhani wamezungumza wengine, tuzungumze kuhusu ukamilishaji wa miradi. Najua kuna vipaumbele vingi, lakini vile vile tunapoanza miradi tuikamilishe. Kwa mfano majengo ya halmashauri hizi mpya za wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano katika wilaya yangu ya Busega tumejenga jengo, huu ni mwaka wa 4 halijakamilika. Ukiangalia gharama zinaongezeka. Kwa hiyo ningeomba kwamba serikali iweke utaratibu, majengo ambayo kwa wilaya zote ambazo zinakujengewa majengo yao mapya, basi zijengewe majengo haya yakamilike ndani ya muda, ili kusudi tuepuke kuongezeka kwa gharama ya ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maboma ya zahanati, waheshimiwa bunge wamezungumza hapa, na madarasa. Wananchi wamechangia nguvu. Ningeomba sana serikali kupitia bajeti hii tuelekeze nguvu zetu kuhakikisha maboma haya ya zahanati pamoja na maboma ya madarasa yanakamilishwa ili kusudi tupange kingine zaidi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mnapoanza kitu msipokamilisha mnaanza kingine inakuwa ni tatizo kidogo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi miradi ya maji, mimi na wewe nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti tupongeze sana serikali hii kwa sababu tuna mradi mkubwa sana wa maji kutoka Ziwa Victoria. Chanzo cha maji kinaanzia pale Busega. Mradi huu ni wa kitaifa na utatumia vijiji vingi na mikoa mbalimbali. Ninaomba mradi huu utekelezwe kwa wakati. Naomba kwa sababu mradi huu unatoka fedha kwenye Climate Fund, basi ukamilishwe kwa wakati. Ninaomba taratibu zote za ujenzi zifanyike na uweze kukamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika miradi ambayo mimi bado najiuliza sana ni swala la TARURA. TARURA, waheshimiwa wabunge wanza mtaniunga mkono, bado wanahitaji sana kusimamiwa vizuri. TARURA tumewapa majukumu, lakini bado hata branding yao na halmashauri hawako pamoja, hawaingii kwenye vikao inavyotakiwa. Lakini pili, wanafanya miradi hata madiwani hawajui miradi inatekelezwa. Sasa nilikuwa naomba sana kwamba kupitia ofisi ya waziri mkuu swala la TARURA liangaliwe vizuri zaidi ili kusudi liweze kuwa na tija katika kutekeleza miradi yetu ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa tunahitaji maisha bora. Maisha tunayapataje? Lazima tuwekeze. Sekta binafsi lazima iangaliwe. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais ameunda wizara ya uwekezaji na amepata waziri ambaye ni mahiri. Ninaamini waziri huyu akipewa ushirikiano atafanya kazi nzuri sana. Mara nyingi tumeona wawekezaji wengi wanakuja hapa Tanzania halafu wanaondoka bila kuwekeza kwa sababu ya ukiritimba. Kwa sababu ukiritimba. Lakini pili, bado kuna vitu ambavyo vinakinzana kati ya vitu ambavyo vinampa mwekezaji incentives au vivutio vya uwekezaji ambavyo ukienda TRA kwa mamlaka ya kodi vinakuwa vinakinzana. Matokeo yake mwekezaji anasumbuliwa. Bado kuna vitu vingine ambavyo vinafanya mwekezaji aweze kuwekeza vizuri, anapata shida sana. Kingine ni swala la vibali vya wafanyaji kazi. Mheshimiwa Jenista Mhagama analifahamu hili. Tunaomba sana kuwa na coordination nzuri. Kwa sababu gani? Huyu waziri wa uwekezaji na nyinyi waziri anashika vibali vya wawekezaji, lazima mshirikiane, msomane vizuri zaidi. Kwa sababu gani? Tutafrustrate wawekezaji ambao ni genuine kwa sababu ya vibali. Kumbe maskini hamjapata taarifa sahihi tu. Huyu anajitahidi kutafuta wawekezaji wanakuja hapa nchini, anaongea nao vizuri zaidi, anawashua kwamba serikali itawapa kila aina ya msaada. Inapokuja swala la vibali, kunatokea pengine sitofahamu hapa na pale. Mimi naomba kama nchi tusafiri pamoja. Tusafiri pamoja. Kama serikali msafiri pamoja, ili kusudi tusifrustrate wawekezaji. Ukishampoteza mmoja umepoteza karibu 100. Na hii kwetu sisi inatukosa sasa hivi. Unakwenda kinchi ambacho hakina chochote wala lolote, wanasema eti wawekezaji ni mzuri zaidi kuliko kwetu sisi. Mimi naomba tuondoke na dhana hii, na naomba sana mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.